Kulingana venye Kenya iko, tumeona hatutakaa nyumbani na hatutanyamaza, itabidi sisi wanyonge mpaka tuongee. Nitaanza na mambo ya gavana wa Meru. Gavana wa Meru juzi Senate walisema hawana makosa, na mimi nataka kuambia serikali ya Kenya, mimi nafikiria kama OMOSH, mwenye anajua shida ya raia ya chini ni MCA. Mwenye anajua shida ya mtu wa chini ni MCA. MCA ni MCA wa ward, which means yeye ndio mtu wa kwanza raia kumfikia. MCA akiona makosa, anaambiwa makosa na ende karibu na watu wa chini. Akisema mtu ni mbaya, Senate wanakataa. Na tumeona hii mambo ya MCAs. Nakumbuka for deputy ya Siaya, pia MCA walikataa ni mbaya, lakini Senate wakakubali ati hakuna makosa hapo. So tungependa kuambia William Samoei Ruto na serikali ya Kenya, mkiona MCA hawana kazi, basi toeni hiyo nini ya MCA, toeni MCA. Hiyo MCA ni anajua mambo ya chini, na MCA akiongea mambo yao iendi through. Tunaambia serikali ya Kenya, tunaamini MCA kushinda kila mtu hii Kenya. MCA na chief ndio wanajua shida ya mtu wa chini. Watu wawili, MCA na chief. Ma MCAs wakasema gavana wa Meru ni mbaya. Senate wakakataa ati mama anafanya kazi. Sasa mimi nashindwa, Senate na MCAs, nani wanasema ukweli? Na mimi na masomo yangu ndogo najua MCA ni MCA wa ward, which means yeye anajua kitu kinafanyika wapi chini. So muache kutupima akili. MCA akisema kitu ni mbaya, ni mbaya. Raundi tunaambia maseneta, raundi ma MCAs waseme kitu, mkuje mkatae, hata sisi tutaenda maandamano. Tutaenda maandamano, hata tutaenda maandamano. Juu ma MCAs wanatusaidia, wanajua mashida zetu. Wakitoa mtu ni mbaya, Senate wanarudisha. Ingine nikimalizia, leo sitaongea sana, leo ni Sunday. Agwambo, Ting'inyi, Kidi Kibudi, Tharkiteng, Agwambo ng'ama tho gwonyre, Agwambo mon gombo kothe. Baba amesema kesho. Baba amesema kesho. Kesho.
Kesho.
Kesho, mimi ni Jaluo. Kesho.
Kesho.
Tinga amesema kesho on Monday anatoboa siri. Baba anatoboa. Agwambo amesema anaongea kesho. Baba amenyamaza, baba amenyamaza ya kutosha. Baba amenyamaza. Ruto akaongeza bei ya mafuta. Baba amenyamaza. Sasa hatuoi serikali ya William Samoei Ruto. Raila akasema Wakenya wanaumia. Na hako. Agwambo amesema kesho ataongea. Raila Amolo Odinga, mimi nakwambia leo baba, ukiongea, kitu ya kwanza, Agwambo, tusiende maandamano. Baba, tusiende maandamano. Tunataka Wakenya wafinywe zaidi. Walisema si uchawi, ni maombi. Tukaambia president ya Kenya ni ndugu ya Yesu. Mwenye alitoka juu akatupwa tu hapa chini. So Wakenya bado hawajaumia. Baba, tusiende maandamano, wache watu waumie. Wakati tulikuwa tunaenda maandamano, walikuwa wanasema tunaharibu vitu za watu, ati tunaharibu mali ya wadosi. Saa hii hao wadosi ndio wanalia ati twende maandamano. Hatuyuko Kenya. Sisi watu wa maandamano tulihama. Hatuyuko Kenya na hatuendi maandamano. Si wakati tulikuwa tunaenda maandamano, mlikuwa tunasema ati tunaharibu mali. Tunaharibu mali. Baba, tusiende maandamano.
Wacha Wakenya wafinywe zaidi, na bado hawajafinywa. Ruto, ongeza vitu ikuwe juu. Jueni ndugu ya Yesu. Walituimbia ati oh, ati si uchawi ni maombi, si uchawi ni maombi. Sisi tukasema bas, tumekubali kukula uchawi yetu. Wakasema watakula maombi yao, so kuleni maombi yenyu, sisi tukule uchawi yetu. Lakini unga ikipanda imepandia kila mtu, ikishuka imeshukia kila mtu. Na mimi nashindwa, Kenya tulikosa nini? Sisi kama watu wa Kenya tulikosa nini? Tulikosa William Samoei Ruto, tulikukosea nini hii Kenya? Tulikosa nini wa Kenya? Sasa tunaambiwa ati ukipoteza ID, ukipoteza ID 2000. Serikali ya William Samoei Ruto, ati ukipoteza ID 2000. Abu niambie, ukitaka ID ni 1000. Mtoto ako na 18 years, ametoka shule, ako na 18 years, ana hata shilingi, unamwambia ati achukue 1000 ndio apewe ID. Kenya gani hiyo? Tuko Kenya gani? Kenya gani? Na tunajua hii mambo ya ID hii ni biashara. Saa hii ukishikwa na polisi, kitu ya kwanza anakuitisha ni ID. Anakuambia Ruto alisema ID ikipotea ni 2000. Umpe roho ama ID yake ibaki. Na wameanza hiyo tabia. Sisi kama Wakenya tunaambia William Samoei Ruto bila uoga, hatutatoa hata shilingi. Tukitaka ati tuchukue ID, hatutatoa hata shilingi, hatutoi, na sio tafadhali, hatutoi. Mtu ana kazi, ana kitu ya kukula, hata ya kukula ana, unamwambia atoe 2000 ndio apate ID. Tuko Kenya gani? Tuko Kenya gani? Sisi kama Kenya tumechoka, tumechoka. Maisha iko juu na iko juu kwa kila mtu. Ulipiga kura au kupiga kura, unaumia. Ulipiga Raila Amolo Odinga, unaumia. Ulipiga William Samoei Ruto kura, unaumia. Kitu ikipanda, ijui Mkale, ijui Jaluo, ijui Kikuyu, imepandia kila mtu. Tunaambia William Samoei Ruto, punguza bei ya gharama irudi chini. Raila Amolo Odinga, umesema kesho unaongea. Baba, ukiongea, kitu ya kwanza, tusiende maandamano. Wakati tulikuwa tunaenda maandamano, tulikuwa tunaharibu mali za watu. Raundi hatuendi maandamano. Watu wakiumia, waumie sisi wote. Kila mtu aumie. Raila, Agwambo, Simba, Kwach, Agwambo ng'ama tho guonjre, Agwambo kini kibudi, Agwambo ther kiteng. Baba, kesho ukiongea tusiende maandamano. Baba, tusiende maandamano. Maisha ni ngumu kwa kila mtu. Maisha ni ngumu kwa kila mtu. ID, ID, ati ID, ndio upate ID 2000. Kenya gani? Kenya gani? Kenya gani? Kenyatta alikuwa president, hakuongea mambo ya ID. Moi alikuwa president, hakuongea mambo ya ID. Kibaki alikuwa president, hakuongea mambo ya ID. Uhuru Muigai Kenyatta amekuwa president, hakuongea mambo ya ID. William Samoei Ruto, ati utoe 2000 upewe ID. Kenya gani? Ukishindwa na kazi, uza Kenya, kila mtu pesa yake ameweka kwa mfuko, aende aone penye ataenda. Mimi hata nilisema mimi kama OMOSH One najiuza. Hata sijiuzi pesa mingi, pesa kidogo. Watu ni hawa nitoke Kenya. Juu tumechoka. Tumechoka kila siku kutengewa. Anatenga, ukitaka kujua William Samoei Ruto ni mjanja, anakuja anaongeza bei za vitu.
Anatoroka.
Yeye anaenda.
Anatoroka.
Anaongeza, anakuja anaongeza bei ya mafuta, chwa.
Anatoroka.
Kwa ndege, ameenda. Anaongeza. Anapanda, anaongea mchana, usiku kwa ndege, ameenda. Nyinyi raia wa chini, nyinyi ndio mnaumia.
Ati tukiongea tunaweka kwa Subaru. Wacha ukweli ibaki ni ukweli. Ukishindwa na kazi, wache Raila Amolo Odinga. Ruto, wache Raila Amolo Odinga. Uone, Agwambo alituambia kuna 6000. Baba alituambia kuna 6000. Wakenya wakusikia. Raila Amolo Odinga, hatukuchukua hii kitu. Baba, tunakuomba kwa unyenyekevu. Agwambo, ile 6000 Wakenya wanaumia, tupe deposit ya 3000. Tuliibiwa, lakini tupe deposit ya 3000. Wakenya wasikie vizuri. Sasa hata tuwezi oa serikali ya William Samoei Ruto. Ati ukioa unatoa ushuru. Si pia tumepiga hesabu. Tutaoa usiku, asubuhi tunafukuza. Tutaoa usiku, ikifika asubuhi chua tunafukuza.
Kabla Ruto ajue.
Kabla Ruto ajue uko na bibi umefukuza. Wewe ya kukula hauna. Ya kukula wewe hauna. Yenye utatoa ushuru utapata. Hata sasa tunaambia Wakenya, tukipata mama mwenye ameshika mimba hii Kenya, kama wewe ni mama na umeshika hii mimba, umeshika mimba Kenya, utatuambia kwa nini umeshika mimba? Utatuambia kwa nini umeshika mimba? Ruto hataki tuoe. Ati ukioa unatoa ushuru 25%. Ya kukula hauna. Yenye unapea serikali uko nayo. Ati mimi Mosa hii niko na rasta. Nitoe ushuru, sitoi. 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 Ama toa wanawake wote utoe Kenya. Uone penye utapeleka. Wewe una ya kukula. Ya kutoa ushuru utapata ati ndio upeleke mali. Ati ukitaka kuoa bwana, Wakenya si wajinga bwana. Ukishindwa na kazi, nipe pesa yangu niweke kwa mfuko. Nione penye ataenda. Asanteni sana.